Ninatoa tiba ya kujitoa na kujinusuru katika mazingira ya uchawi. Natoa tiba wewe pamoja na watoto wako ujitoe katika vifungo vya uchawi, kujitoa katika mazingira ya uchawi. Ndugu zangu, hii ni shikeri ya Qabdhat al-Kharija. Shikeri hii kama utaitumia na kibiliti upele, inauzwa dukani. Kibiliti upele ni hii hapa, inauzwa dukani. Chukua hii kibiliti upele. Ukishachukua kibiliti upele, chukua na shikeri ya Qabdhat al-Kharija, andika kwenye karatasi kama nilivyoandika 1 2 1 2. Andika nyota, andika na hiyo reli. Kisha baada ya hapo weka kibiliti upele hapa katika hii karatasi, jifukize asubuhi, mchana na jioni. Kama kuna mtu kakuingiza katika uchawi, haki ya Mungu utatoka kabisa katika uchawi. Na kama kuna mtu anakufanyia uchawi, huyo mtu atashindwa kabisa kukufanyia uchawi. Na kama uchawi upo ndani ya mwili wako, uchawi huo utatoka. Uchawi hauonekani katika mazingira ya nyama, bali uchawi upo katika kiroho. Kuota upo kijijini, kuota upo shule, kuota unakula, kuota upo katika mkusanyiko wa watu, kuota upo kwenye shughuli, kuota unasafiri, kila siku unasafiri, unapanda gari, alafu ufiki mwisho. Kuota unampiga mwanao, kuota unaitwa na kuitikia usiku. Ujijue kabisa wewe tayari umeshaingizwa katika uchawi au upo ndani ya uchawi unafanya kazi ya kuanga pasipo na wewe mwenyewe kujijua. Kwa hiyo ili uweze kutoka katika mazingira hayo, andika shikeri hii na kupeni sadaka hii, pengine mimi ndo nitapata thawabu kupitia hii. Andika shikeri hii, achukua na kibiriti upele, itumie kujifukiza asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 11. Wewe kuanzia siku hiyo, ikifika ndani ya siku 11 utakuwa uko salama kabisa. Kisha baada hapo tafuta kinga, tafuta shehe akufanyie dua ili uwe na kinga. Lakini vile vile kipindi unajifukiza hii dawa, utawakuta wale waliokuingiza katika uchawi wanakununia. Kama ni ndugu zako, kama ni mama zako, kama ni baba zako, kama ni marafiki zako, majirani, watakununia kipindi unajifukiza hii dawa. Lakini pia ndugu zangu, mimi Sharifu Teacher na mashehe wenzangu au walimu wenzangu, kila Jumanne tumeanzisha ratiba. Ratiba hiyo tumeanzisha dua ya kusaidia ndugu zetu wote kila Jumanne. Ukiona leo Jumanne ujue kwa Sharifu leo kuna dua kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili. Dua hiyo kazi yake ni moja tu, makusudio ya dua hiyo ni kuangamiza ubaya, kuangamiza adui. Yaani wewe njoo na nazi tatu, njoo na ubani wa shilingi 3000, njoo na shilingi 30,000. Kama una adui yuko ndani ya mwili wako, kama una adui yuko katika maisha yako, kama kuna adui anazuia maisha yako, ukija na hizo nazi, ukija na huo ubani, adui huyo ataangamia katika maisha. Tumejitolea kuangamiza maadui wanaowasumbua ndugu zetu. Karibuni.